Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wangu, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mpenzi mtazamaji wangu, leo nakwenda kulizungumzia tatizo la nguvu za kiume au tatizo la nguvu za jinsia kwa wanamume. Ni moja kati ya maradhi ama magonjwa yanayosumbua watu wengi duniani, na tafiti za kisayansi zinaonyesha kwamba katika kila wanamume watano unaopishana nao, basi wanamume wawili ni waathirika wa tatizo la upungufu wa nguvu za kijinsia ama nguvu za kiume. Tatizo la nguvu za kiume ni tatizo linalotokana na hali au linalokuwa ni hali ya kumfanya mwanamume ashindwe kutekeleza haki ya uwezo wa tendo la ndoa katika kukidhi haja za mwanamke wakati wa tendo la ndoa. Tatizo hili linawasumbua watu wengi na limevunja ndoa nyingi na limeleta mifarakano na magomvi mengi katika familia. Wakati mwingine mwanamke kuhisi mume ana mwanamke mwingine pembeni na mambo kadha wa kadha yanayosababisha au yanayosababishwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Tendo hili kimsingi, ili lifanyike ipasavyo, linahitaji muungano wa vitu kadhaa kwa wakati mmoja. Kwanza linahitaji akili, yaani ili ufanye tendo la ndoa kwa utulivu na kwa mafanikio, unahitaji akili yako ifanye kazi na kuhudhuria katika tukio ama eneo husika. Jambo la pili ni homoni, yani vichocheo. Jambo la tendo la ndoa linahitaji vichocheo, utendaji kazi mzuri na sahihi zaidi wa vichocheo katika kuhakikisha kwamba unakwenda kuliendea tendo la ndoa ipasavyo. Jambo la tatu ni nerves, mishipa ya fahamu. Pia nayo inashiriki kikamilifu katika swala zima la tendo la ndoa. Jambo la nne ni misuli. Misuli ambayo inatumika kufanya hiyo hali au tendo hilo, nayo inahitaji kuwa active ili kuhakikisha kwamba tendo hili linafanyika kikamilifu. Jambo la tano ni hisia, ile hali ya kuona sasa unahitaji jambo lenyewe ambalo hili linakwenda pamoja na utendaji kazi wa akili. Na jambo la sita na la mwisho ni mirija ya damu, namna inavyoweza kusafirisha na kujaza damu katika uume ipasavyo ili kukuwezesha kulielekea, kulitenda na kulikabili tendo la ndoa ipasavyo. Watu wengi wamekuwa na shida ya mambo haya matano sita, kuto kufanya kazi zake vizuri, na hivyo ikapelekea kundi kubwa la watu au wanamume kuwa na shida katika tendo au kulielekea tendo la ndoa. Lakini ziko sababu kadhaa ambazo zinaweza kusababisha tatizo la upungufu wa tendo la ndoa. Kwa bahati mbaya sana, sababu hizi zimegawika katika makundi mawili. Sababu za mwanzo ni zile ambazo dalili zake huonekana haraka haraka na athari zake pia hujitokeza mapema. Sababu ya pili ni zile ambazo matokeo yake na sababu zake hayaonekani mapema zaidi. Na kwa sababu eneo kubwa la sababu za tatizo hili linatokana na yale vitu vinavyosababisha ambayo madhara yake hayajitokezi mapema, wanamume wengi wamekuwa na shida ya kupuuza vyanzo halisi vinavyoweza kupunguza uwezo wa kulikabili tendo la ndoa. Na kwa sababu hiyo hiyo ya kupuuza yale ambayo yanaweza kupelekea mwanamume kukosa uwezo wa kulimiliki ama kuliendea tendo la ndoa, ndiyo limefanya watu wengi katika jinsia ya kiume kuwa wahanga wa tendo la ndoa, kwa sababu wamepuuzia sababu zinazopelekea kufanya washindwe kulielekea tendo la ndoa. Miongoni mwa sababu zinazosababisha upungufu wa tendo la ndoa. Sababu zinazosababisha upungufu wa tendo la ndoa ziko nyingi sana, lakini katika kipindi hiki nitazitaja chache ambazo ni muhimu na bora zaidi na nzito zaidi, ili kila mmoja aweze kuona kwamba anapokutana na mazingira ya sababu hizi, basi ajiandae kuwa muhanga wa mwanamume anayeshindwa kutekeleza haki ya tendo la ndoa, au uwezo wa kuliendea tendo la ndoa, au uwezo wa kuwa na nguvu za kiume. Ndicho tunachokusudia hapa. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kusababisha tatizo hili ni wingi wa mafuta katika mishipa ya damu na kuta za mishipa ya damu, yani cholesterol ama lehemu kama ukipenda. Mafuta haya ambayo pia husababisha tatizo la shinikizo la damu kwa maana ya hypertension ama high blood pressure, pamoja na magonjwa ya mfumo wa moyo au magonjwa ya moyo. Viwili vitatu hivi husababisha upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo kiwango cha wingi wa mafuta mwilini, ugonjwa wa presha na magonjwa ya moyo mengine kinaweza kuwa chanzo kikubwa cha maradhi ya tatizo la nguvu za kiume. Sababu ya pili ni pamoja na uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe. Jambo hili limekuwa likijirejea katika maradhi mengi sana. Ukizungumzia habari ya kansa, pombe pamoja na sigara itahusika. Ukizungumzia magonjwa ya vidonda vya tumbo, pombe na sigara itahusika. Ukizungumzia magonjwa kadha wa kadha, pombe na sigara inaweza kuwa sababu ya kuathirika au kupatikana kwa maradhi hayo. Hivyo ifahamike kwamba unywaji wa pombe na uvutaji wa sigara una possibility kubwa ya kupunguza nguvu za mwanamume za kiume. Sababu ya tatu ni uzito uliopita kiasi au unene uliozidi kiasi. Kwa hiyo pia kiwango kikubwa cha uzito na unene vinaweza kuwa moja kati ya sababu ya kusababisha tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Sababu nyingine ni pamoja na ulaji holela wa vyakula vyenye mafuta na sukari nyingi. Katika hali ya kawaida, matumizi ya sukari na mafuta yanaweza kuwa chanzo kikubwa cha upungufu wa nguvu za kiume. Na ndiyo maana tumekuwa tukishauri jamii kutumia vyakula kwa ushauri wa daktari ama watu wa afya, kwa sababu kuna baadhi ya vyakula ukila pamoja na kukujengea mwili au kukulindia mwili, lakini kwa upande mwingine vina create matatizo ambayo mwisho wa siku yatakupelekea maradhi ambayo hayana tiba au yanayoweza kukupelekea maradhi ambayo yanaweza kukuondoa duniani au kukutia stresi kulingana na maradhi yenyewe husika yanavyotia aibu katika maisha, na hasa hili tatizo la nguvu za kiume kwa wanamume.
Sababu nyingine inayoweza kupelekea upungufu wa nguvu za kiume ni pamoja na ugonjwa wa kisukari. Sababu nyingine inayoweza kupelekea tatizo la upungufu wa nguvu za kiume kwa mwanamume ni kuwa na ugonjwa wa kisukari. Na kwenye ugonjwa wa kisukari haijalishi nani insulin diabetes mellitus ama insulin diabetes mellitus, yoyote itakayokuwa katika sukari hizo zinaweza kuwa sababu ya kupunguza nguvu zako za kiume. Sababu nyingine ni pamoja na kujawa na wasiwasi na mawazo mengi. Sababu nyingine ni pamoja na kuwa na mawazo pamoja na wasiwasi mwingi. Hii ni moja kati ya sababu ya kupunguza nguvu za kiume. Sababu nyingine ni pamoja na matumizi mbalimbali ya madawa, na hapa inamaanisha madawa yote, madawa ya kulevya, lakini hata yale madawa ya kizungu ambayo yanatumika kutibu maradhi mbalimbali yanaweza kuwa sababu ya kupunguza nguvu za mwanamume za kiume. Sababu nyingine ni overage, umri kuwa mkubwa kuelekea katika uzee. Sababu nyingine ni pamoja na utumiaji wa vinywaji baridi katika mwili. Sababu nyingine ni pamoja na utumiaji wa vinywaji baridi mara kwa mara katika mwili. Kwa nini nguvu za kiume zinaweza kupungua kwa kutumia vinywaji vya baridi mara kwa mara? Hivi vinaweza kutengeneza uzito, lakini pia inaweza kutengeneza mafuta ambayo mwisho wa siku yanaweza kuganda katika kuta za mishipa ya damu na hivyo kuelekea mwili kushindwa kusafirisha damu katika maeneo kadhaa kwa wakati na kwa namna ipasavyo. Sababu nyingine ni kuwa na tatizo ama magonjwa ya kibofu. Kwa mfano, una tatizo ya urinary tract infection au una tatizo katika magonjwa ya kibofu kwa wanamume kama vile prostate na aina nyingine za magonjwa inaweza kuwa sababu ya kuzuia au kupata kwa tatizo hili ambalo watu wengi limekuwa likiwasumbua au maradhi ya upungufu wa nguvu za kiume. Sababu nyingine ni pamoja na kupoteza usingizi kwa muda mrefu. Sababu nyingine ni pamoja na kupoteza usingizi kwa muda mrefu, yani wale wanamume ambao wanakuwa hawapati muda wa kutosha wa kulala. Sababu nyingine ni pamoja na kutumia madawa, pamoja na matumizi makubwa ya madawa yenye kemikali katika mwili wako ambaye anaweza kutibu magonjwa mbalimbali kama vile magonjwa ya kansa, vidonda vya tumbo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari na magonjwa mengine ambayo mgonjwa anaweza kutumia dawa zake kwa muda mrefu na ni antibiotic ama antiviral kwa muda mrefu. Yote haya yanaweza kuwa sababu zinazopelekea wewe kupata tatizo la nguvu za kiume. Baada ya kujua ni sababu gani zinazopelekea kupata tatizo la nguvu za kiume na kutambua ni nini hasa ugonjwa wa nguvu za kiume, ni vizuri sasa tukajua dalili zinazoweza kuthibitisha kwamba ndugu yangu umeathirika katika tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Na hapa tutazitaja dalili kadhaa ambazo hizi ni miongoni mwa dalili za jumla za watu wenye tatizo la nguvu za kiume. Dalili ya kwanza ni pamoja na kukosa hamu ya kufanya mapenzi. Dalili ya kwanza ni pamoja na hali ya kukosa hamu ya kufanya mapenzi. Yaani nafikia mahala uko na mwanamke au mwenzi wako, lakini unatamani, moyo unataka ufanye kitu, lakini mwili hauko tayari kufanya kitu. Hiyo ni dalili ya hakika kabisa ya kwamba una tatizo la nguvu za kiume, kwa sababu unashindwa kupata hamu ya tendo la ndoa. Dalili ya pili ni pamoja na kufika kuwahi kileleni. Dalili ya pili ni hali ya mwanamume anapoanza tu tendo la ndoa, ndani ya dakika chache, sekunde chache, anajikuta amemaliza haja yake na kumwacha mwenzake akiwa bado anamhitaji na anahitaji kukutana tena. Na hii inaweza kukupelekea kuchukua muda mrefu bila ya kupata nini? Tendo la ndoa kurudia. Na hii ni katika dalili ya tatu ya mtu mwenye upungufu wa nguvu za kiume, ni pamoja na kushindwa kurudia tendo la ndoa katika kipindi kifupi baada ya kufanya kwa mara ya kwanza. Ukijiona unaweza uwezi kurudia tendo la ndoa ndani ya lisali moja baada ya tendo la ndoa mara ya kwanza, hii tafsiri yake kwamba wewe una matatizo na umeathirika katika mfumo wako wa uzazi na unashindwa kuelekea au kulielekea tendo la ndoa.
Sababu nyingine ni pamoja na uume au maumbile ya kiume au uume kusimama ukiwa umelegea au legelege, mfano wa plastiki, yani haui strong kama kipande cha chuma, unakuwa legelege kama mpira ambao umelegea. Hata pale unapostimulate unajikuta uume wako hausimami vizuri. Hiyo ni dalili kwamba wewe una tatizo la nguvu za kiume. Dalili nyingine ni pamoja na kuchoka sana wakati wa tendo la ndoa, na hii inaweza kukupelekea kukinai kufanya tendo la ndoa baada ya kumaliza mara ya kwanza tu, ukajiona huna sababu, unaanza kujuta, hujisikii kuendelea tena. Hii ni dalili kwamba una tatizo la nguvu za kiume. Dalili nyingine ni pamoja na kuhisi maumivu wakati wa tendo la ndoa au wakati umemaliza tendo la ndoa. Dalili nyingine ni pamoja na kuhisi maumivu wakati wa tendo la ndoa au kupata maumivu baada ya tendo la ndoa. Kuna baadhi ya kina baba na kina mama wakati wa tendo anapata maumivu na baada ya tendo anapata maumivu. Hii ni dalili kwamba umeathirika na tatizo la tendo au umepungukiwa na uwezo wa kuliendea tendo la ndoa. Dalili nyingine ya upungufu wa tendo la ndoa ni pamoja na kushindwa kufika kileleni kwa wakati au kushindwa kufika kabisa. Yaani mtu anaweza kukuta anakwenda anataka kufika kileleni, anachukua masaa mawili matatu mpaka anakata tamaa, anashindwa kabisa kufika kileleni. Yaani hawezi kumwaga maji ya uzazi ya kiume na anaishia tu kufanya tendo la ndoa ambalo unakuwa haina mwisho. Mwisho maumbile yanalala na kusinyaa, na hivyo kumpelekea kushindwa kuliperform tendo la ndoa. Ukijiona una dalili hizi nilizozitaja, basi ujue wewe ni miongoni mwa wahanga wenye shida ya tendo la ndoa. Dalili nyingine ni pamoja na kukosa pumzi na uchangamfu wa mwili wakati wa utendaji wa tendo la ndoa. Dalili nyingine ni kukata pumzi wakati unafanya tendo la ndoa na kuhisi kushindwa kuchangamka, yani uko ndani ya tendo la ndoa lakini unakuwa goigoi, yani huwezi kujichangamsha, huwezi kujishughulisha. Hii ni dalili miongoni mwa dalili kwamba una tatizo katika upungufu wa tendo la ndoa. Ukijiona una dalili hizi, wewe ni miongoni mwa wahanga wanaosumbuka na tatizo la tendo la ndoa. Na kimsingi maradhi haya yamegawika katika makundi mawili. Yaani shida upungufu wa tendo la ndoa limegawanywa katika makundi mawili. Sababu za msingi kuu zinazoathiri mabadiliko ya kulielekea tendo la ndoa inasababishwa na sababu kuu mbili. Sababu za kwanza ni zile za kibiolojia ambazo tumezitaja, na sababu za pili ni zile zisizokuwa za kibiolojia ambazo nazo ningependa nizitaje. Mfano, mtu aliyeathirika na sihiri ya kichawi ya kijini mahaba, aliyeshikwa na shetani, anakuwa na shida ya kutokupenda tendo la ndoa. Na mara nyingi mwanamume ambaye anashindwa kufanya tendo la ndoa au mwanamke ambaye anashindwa kuliendea tendo la ndoa kwa sababu ya shetani, kitu cha kwanza anakuwa na tabia ya kuchukia wanawake na kuchukia wanamume. Yaani kama yeye ni mwanamke atakuwa anawachukia wanamume, kama yeye ni mwanamume atakuwa anawachukia wanawake. Na ikitokea anataka kuingia katika ndoa, basi anatafuta sababu za kutokuingia katika ndoa. Na ikitokea yumo ndani ya ndoa, basi anatafuta sababu za kutoka ndani ya ndoa. Anaweza kukreate kitu kidogo tu kikafanya ndiyo sababu kuu anayopelekea yeye kuikataa ndoa na kutoa hila kwa wanawake au wanamume ambao pengine angelazimika kuwa nao kwa maisha ya ndoa. Ukijiona katika dalili hizi, ujue wewe unashindwa kuliendea tendo la ndoa kwa sababu ya shetani. Sababu nyingine ni mwanamke katika mazingira anapopanga kufanya tendo la ndoa au kukutana na mwenzi katika tendo la ndoa, akajikuta kabla ya appointment kutimia anaanza kupata bridi ambayo hakuitarajia, na hivyo kukatisha uwezo wa kwenda kulishiriki tendo la ndoa. Ukijiona una dalili hii, wewe umesibiwa na shetani ambaye anakuzuia kufanya tendo la ndoa. Dalili nyingine ni pamoja na kusikia kama vile viwembe vinakatakata wakati wa tendo la ndoa, pamoja na kusikia nyama zinatikisika, ima za mapaja au za eneo la tumbo, na kukupa wasiwasi, maumivu ya kichwa na kuhisi harufu mbaya kwa mwenzi wako ambaye inakufanya hutamani kuingia katika tendo la ndoa au kurudia tendo la ndoa, na hapo mkimaliza ndio mnaachana, hutamani kumuona tena.
Ukiona una dalili hizi, basi jua umeathiriwa na mashaitani ambao kazi yao ni kuvuruga mahusiano na habari ya tendo la ndoa. Lakini dalili nyingine ni pamoja na kuto kutimiza appointment. Yaani nafika mahala unapangiwa appointment ya kukutana na mwenzi wako, lakini kabla hujaenda kwenye ile, basi unakutana na kitu ambacho kinakuzuia kuitekeleza hiyo appointment. Mwisho wa siku unaonekana muongo kwa kuahidi visivyotekelezeka mara kwa mara. Jambo hili ni dalili miongoni mwa dalili kwamba umeathirika athari ya kutokuwa na uwezo wa kulimiliki au kuliendea tendo la ndoa kwa sababu umemilikiwa ama unasumbuliwa na mashaitani wa majini wa kimahaba ambao kazi yao ni kuvuruga wewe kuliendea tendo la ndoa. Ziko sababu nyingi, lakini hizi nimejaribu kuzitaja chache. Sasa ikiwa una sababu za kibiolojia, kwa maana zile za kisayansi, au hizi zisizokuwa za kibiolojia, njia pekee na bora ya kumaliza tatizo lako, tafiti za kitaalamu zinaonyesha kwamba mafuta ya Star Anise yana uwezo mkubwa wa kwenda kurekebisha makundi yote mawili ya kimatatizo haya na kukuondolea athari ya kushindwa kuliendea au kuperform tendo la ndoa. Kwa nini anaweza? Mafuta ya Star Anise unapokunywa yenyewe kwanza yanaenda kuondoa rehemu, cholesterol katika mwili. Lakini pia anakwenda kukunjua misuli ambayo ndiyo inasababisha stimulation kuwa nzuri. Lakini ana vitamin B nyingi ambayo inakusababishia akili zako kuwa active katika utendaji na hivyo kutokuwa na msongo wa mawazo unapolielekea tendo. Lakini pia anapotumika kuchua kwa ule mwili wako in case labda umeingia katika magonjwa au matatizo ya masturbation, kwa sababu wako wanamume pia anaathirika tendo, anashindwa kuingia katika tendo la ndoa au anaathirika kushindwa kuperform tendo la ndoa kwa sababu ya kujichua, yani kufanya masturbation. Unapojichua kwa muda mrefu unaathiri misuli yako, na watu wengi wamekuwa na hiyo tabia, hasa watu waliosoma katika shule za boarding na wale ambao walichukua muda mrefu kabla ya kuoa kutokana na matatizo ya kishetani au mengine ya kiuchumi au ya kifamilia yaliyosababisha kushindwa kuingia katika hali ya ndoa mapema, wanajikuta wameingia katika ulevi wa kujichua, yani masturbation, na hivyo kumsababisha mwanamume anapofikia umri wa kuwa maamuzi ya kuoa, akishaoa sasa, mwanamke kwake anakuwa hana faida tena, hasikii hamu ya tendo la ndoa, na wakati mwingine inamchukua muda sana kufanya tendo la ndoa. Na ulevi huu ni mkubwa kama ulivyo ulevi wa sigara ama pombe. Yani mwanamume aliyejizoesha kujichua, kwa maana amefanya masturbation kwa wingi, kikubwa atakachokutana nacho wakati mwingine baada ya kuathirika na nikotini hii inayotokana na ulevi wa masturbation ama kujichua, mwanamme anaweza kumuona mwanamke hapo akashindwa kufanya na kuperform tendo la ndoa, na badala yake akichukua sabuni ama na picha yake kule chumbani au mafuta yake akakaa mahala, au ye mwenyewe hata kwa mikono yake tu akajikuta anajichua na kumaliza haja zake bila mashaka, hali ya kuwa angekuwa na mwanamke angefanya tendo hili katika starehe na furaha zaidi, lakini yeye hajisikii hapo kwa sababu ameathiriwa na shida ya kujichua. Sasa mafuta ya Star Anise kwa wagonjwa ambao wametumia masturbation kwa muda mrefu, mafuta haya utayatumia kuchua taratibu maumbile yako ya kiume, na hivyo kukuondolea ile muscles, yani ile muscles kuwa weak, kulegea kwa muscles na kuziimarisha upya. Na utatumia mafuta haya kunywa pamoja na kuchua mpaka pale katika kipindi ambacho kisichozidi wiki tatu. Baada ya wiki 2 mpaka 3, hiyo hali itakuwa imeondoka na utaweza kuperform tendo la ndoa vizuri zaidi kwa kuyatumia mafuta ya Star Anise. Ndiyo maana tukasema mafuta ya Star Anise ni mkombozi katika afya, yanatibu magonjwa ya kibiolojia na yasiyokuwa ya kibiolojia. Wewe ndugu yangu ambaye umeathirika na tatizo hili, ima una shida za kushindwa kuliperform tendo la ndoa kwa magonjwa ya kibiolojia, au unashindwa kuperform tendo la ndoa kwa magonjwa ya kishetani, au unashindwa kuperform tendo la ndoa kwa sababu ya matumizi ya masturbation, kujichua kwa muda mrefu, ni kuhakikishie kutoka moyoni kabisa kwamba utakapopata mafuta ya Star Anise yatakwenda kumaliza tatizo lako vizuri na kuufanya mwili wako kuwa sawa kabisa na kukurejeshea hamu na hamasa na uwezo wa kulirudia tendo la ndoa zaidi ya mara moja katika usiku mmoja. Itategemea umri wako. Ukiwa chini ya miaka 50 Unaweza kulirudia mara mbili mpaka mara tatu au zaidi kulingana na afya utakayokuwa nayo. Na ukiwa zaidi ya miaka 50 unaweza kuliendea tendo hilo angalau mara moja mbili kwa siku katika kipindi chote cha maisha yako, hata ukitaka siku 5 kwa wiki. Hii ina maana gani? Uwezo mkubwa uliopo katika Star Anise mafuta unakuwezesha wewe kupata tiba halisi ya tatizo lako la nguvu za kiume ambalo limekuathiri kwa muda mrefu. Bila ya shaka nao utakuwa miongoni mwa wanaotaka kupata faida hii. Nikuhakikishie tu mdau wangu, tunatarajia Mungu akipenda wakati wowote kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 2021 mafuta haya Star Anise yatakuwa yamewasili katika taasisi ya Islah Islamic Foundation na kliniki za Islah Islamic Dua Center zitayasambaza na kuyatoa mafuta haya kwa watu wote wanaohitaji mafuta haya mara moja baada ya tarehe 1 mwezi wa 11 2021. Kwa yeyote anayetaka mafuta haya atawasiliana nami kwa namba zifuatazo: 0 7 5 2 51 77 51. Hii ni kwa wale watu wa ndani ya nchi. Wale wanaoishi nje ya Tanzania utaanza na plus 255 752 51 7751. Namba inapita hapo hivi sasa, unaweza kuitumia na fursa hii kupiga simu na kuweka oda yako mapema katika kipindi cha wiki ya kwanza ya uzinduzi ili uweze kufanikiwa kupata mafuta haya ya Star Anise ambayo ni tiba nzuri kwa maradhi ya mfumo wa kukosa nguvu za kiume. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.